Sokoni, sehemu mbaya sana sokoni. Wanaopenda kukaa masokoni wakaeka baraza. Umefanya biashara umemaliza, ondoka. Katika pahala ambapo Mwenyezi Mungu hapapendi sokoni. Ukikaa unakaa kwa dharura, lakini Mwenyezi Mungu hapapendi, anapachukia sokoni. Ibilisi anasema ameweka jeshi lake, sahibul aswaq, jeshi lake pale kaliweka sokoni, lina shawishi shawishi. Hakuna heshima baba, hapana Ramadhani wala nini wala time za kuswali pale, wala hapana mke wa mtu anoheshimiwa sokoni. Akiinama hivi kama mke ndo anafanya biashara, kavaa hijabu, watu wanapeleka mkono. Kuna maneno ya kihuni huwa yanatumika, na mkono bakulini anaopoa manofu, maana imeonekana yale maovu manofu. Sasa tena watu wakiambiwa hiyo wanacheka, lakini akitolewa mawaidha anatukana, anatukana, lakini watu na mkono bakulini anaopoa manofu. Ule si mkono bakulini, ule mkono motoni. Basi akiguswa, siku za mwanzo mwanamke ndo kaenda kule kufanya biashara, ataanza jamani, haifai mama sokoni hapa, maana ndo hapana Mungu hapa sokoni, huwezi kakae nyumbani. Basi tena mara nyingine akifanyiwa anasema ah, wala hamnishughulishi mimi, nishakuzoeeni watu mkono uko bakulini. Na mwanamume naye akiinama anaambiwa hapigi wewe wa mjini, maana ile hataki kelele. Kwa hivyo anaweza akainama akaguswa. Ndo dhambi hizi zinavyofanywa, zinatafutiwa sababu njema njema, watu waone matendo mazuri. Mumeo anafanya kazi sokoni, kainama, anashikwa makalio, hapigi. Naye anasema sipigi mie wa mjini. Yeye mwenyewe anakubali, anasema mimi simpigi mtu wa mjini ni. Alafu tuseme tuna saumu, saumu hiyo iko. Alafu mtu anasema sijala mie. Haya matendo yanofanyika, je, hatuyatizami? Na wanaume kutaniana, wanaume wazima wakawa wanataniana kuhusu habari ya mambo machafu machafu. Mtu mara nipeleke kwako, sijui nipeleke nini, kutajiana mtu nyumbani kwa mwenzio, upuuzi upuuzi tu. Sokoni kuna mtindo mpaka wa kupewa vyano. Kuna chano kule unapewa. Nenda soko la Mwanakwerekwe, kuna baadhi ya watu wametaja vyano. Chano hicho kinakushanywa, anapewa mwanamke, anaambiwa njoo chukue chano chako. Kwa hivyo shetani kadai chano. Ina maana shetani atakapodai chano, tayari moja kwa moja ameshapata kichwa cha kukaa. Kwa hivyo chano hicho anatiliwa kila kitu, tungule zimomle, viazi vimle, nini nani, chano chako. Kwa hivyo akichukua kile chano, chambo. Hakuna msaada uliokuwa hauna malengo. Tukajaribu kuwazungumza ndugu zetu, jamani, vyano hivyo vitumieni katika njia ya kheri. Kuna wanyonge, maskini, wasiojiweza, wapeni hivyo vyano, msiwape mashetani wakapata vichwa. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwani, wala msisaidiane katika madhambi pamoja na uadui. Kwa kumalizia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqullah haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Ndio maana ukasikia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Panapatikana suala zima la ataqwa, uchamungu. Kwa vile vipi? Kwa sababu saumu itakupelekea umche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Ndio maana zawadi yake ikaja ile ile uchamungu, na zawadi nyingine zikawemo, ikawa furaha wakati wa kufutari. Hebu tizama, ukitaka kujua kama saumu yako inakwenda vizuri, furaha wakati wa kufutari. Nani anofurahi wakati wa kufutari? Mtu na mkewe wamenuna, furaha kwenye futari ipo? Si nilikwambia kama tambi kidogo hizi. Mimi nilijua havibaki hata daku. Na mimi sina nkaibe. Sasa imekuwa ndo mashindano hayo, sijui itapatikana wapi furaha wakati wa kufutari. Watu hawaridhiki. Na katika sifa ya uchamungu kuridhika, waridhaa bilqalili, na kutosheka na kidogo. Sayyidina Ali anayasema hayo katika mambo manne yale, anasema mojawapo kuridhika na kidogo. Leo futari vyungu tele, watu hawaridhiki, watu wanakula kuliko mchwa. Baada ya kujiondoshea maradhi, kwa sababu saumu imekuja kuondosha maradhi ya unafiki, maradhi ya kiwiliwili, maradhi ya husda, kumwonea mtu husda, kujenga mapenzi. Hii yote inaondosha saumu maradhi kama haya. Maradhi ya kibri. Utamwona mtu japo kama lina kibri, linapungua wenyewe kibri. Mwezi wa Ramadhani kuna watu huwafikirii kama watakuwa wanatoa katika miezi hiyo, hawataki kutoa. Ramadhani unamsikia mwenyewe, hodi hodi, chukueni inshallah, Allah akuwezesheni. Alitoa yule mwezi wa kula mchana, lakini kibri kinaondoka. Sasa haya mavuno tunatakiwa tuyatumie katika miezi mingine. Furaha wakati wa futari iko wapi? Futari yenyewe ya haramu. Kakwapua huko mtu kakwapua, mwingine kaletewa na mwanamme wake samaki, kaletewa muhogo na mwanamme wake. Anasema midamu hajaja kwa tendo hilo, basi si kaleta mwenyewe. Kakuletea sadaka huyo, wewe kakuletea kwa mipango yenu na mipango ya zinaa huko katika miezi mingine. Kwa hiyo sadaka hii analeta makusudi, ananuia sadaka kwa ajili ya zinaa, kanuia hasa. Unajilia, hamna tatizo, kwani ndio nitakuwa haramu na hii riski. Lakini mna mipango huko nyuma, nia yenu inajulikana. Kakuletea kwa kuwa bwana wako, na mtu kampelekea mtu kwa kuwa mwanamke wake. Ndio. Kwa hivyo tutasema hiyo futari ya zinaa, sijui unaifurahikia vipi wewe, na wakati wa kufutari ni wakati wa furaha. Au mtu kaenda kuchukua kihotpoti kwa mwanamke wake na kibaskeli, ana kihotpoti jioni anakwenda kichukua taratibu, anakata chochoro. Tena kashughulika na kibaskeli chake cha mtambo, ta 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 ta, we! Na motoni utaingia kwa mitambo. Kitoka shimo hili ta ta ta, unarukia shimo jingine. Tena tena mwanamke anasisitiza, usichelewe kuja ichukua hapo, mimi naimaliza mapema. Futari ya motoni unaimaliza mapema. Halafu anambia nimekutilia kwenye kibakuli, imekutosha. Utafikiri anapomuuliza, utafikiri mumewe. Hayapo haya, haya yapo na watu wanayafanya. Hali kama hii tutakwenda wapi? Tutafikia wapi? Hatufanyi wema mpaka tuone Ramadhani. Itaqillah haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Saumu inakupelekea umche Mwenyezi Mungu popote ulipo, na ufurahi wakati wa kufutari.
Leo unafutari kwa sigara, furaha iko hapo? Sigara, mumeo anavuta sigara, unamwona hivi, na ndio kipindi pengine hata kuacha sigara inawezekana ikawa rahisi zaidi, kuacha pombe ni rahisi, kuacha zinaa rahisi, kuacha ushirikina. Washirikina sasa hivi wanasema network haifanyi kazi sasa hivi mwezi mzima. Mganga kienyeji anasema msije, tusije, kwani nawe mganga tuje, tutakuja hivyo, atakufukuza bwana. Mganga anaweza kupiga makwaju ukenda mwezi huu. Mcha Mungu kama yeye hayupo, nenda kwa mganga kienyeji utizame kama uongo, kama hatakufukuza makwaju. Sasa anaweza kukufukuza kwa makwaju, sababu anajua hata yule bosi wao hayupo. Fisadi mwenzao Ibilisi kafungwa. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mbona Ibilisi kafungwa lakini watu wanatenda maovu? Ehe, innama ya'murukum bisui, shetani kazi yake kuamrisha maovu. Kazi hiyo shetani anaifanya. Na nafsi je? Inna nafsa la ammaratun bisui, kwa hakika nafsi nayo inaamrisha maovu. Kwa hiyo shetani anaoamrisha maovu hayupo, lakini nafsi inaoamrisha maovu ipo. Kwa hiyo usije ukaona ajabu Ramadhani mtu anakamatiwa, usije ukaona ajabu Ramadhani mtu kamchukua mke wa watu. Nafsi sui zipo. Ndio maana mtu akwambia Ramadhani mchana tu, hiyo nafsi sui. Inna nafsa la ammaratun bisui. Ramadhani mchana ndio usiku utaona watu wanapakiana kwenye vivespa, wanapelekana dukani, mtu na mwanamume wake kwenye magari, nipeleke dukani kuna show. Na ile show inafanywa usiku usiku Ramadhani, shopping usiku, shopping. Wanawake unawakuta usiku wanaranda mjini, wanakuta kutafuta nini? Sikukuu. Ramadhani ikishafika ya 10 tu, au kuanzia Ramadhani kama hii tulionayo ya 7, ya 8, ya kama 9, 9 au 10, mwanamke anabadilika, anakuwa kama kinyonga baadhi yao. Na mwanamume anakuwa kama nyoka baadhi yao. Yule kawa kinyonga, huyu kawa nyoka. Yule kawa kinyonga kabadilika, sasa anataka sikukuu. Huyu huku kawa kama nyoka mkali, anataka kugonga, sina ko, sina ko. Kwa hiyo kinyonga na nyoka wanagongana. Ramadhani yenyewe ndio hiyo. Mtu anapelekewa listi ya watoto wake, eha, hawa hapa tena, isiwe nguo ya mtumba humo. Wewe unamwamrisha nani mambo haya? Kama rahisi nawe katafute, nsije nikaona yebo yebo humo. Kuna vitambaa vizuri, kama rahisi nawe nenda utizame. Cheza na ulimwengu wewe. Takumfanya mumeo kama punda ahangaike na ulimwengu kwa kuwaje akuchumie wewe na watoto akuletee japo kama vya haramu. Tunasema mume ambaye hana uwezo, kama kweli hana uwezo, abakie kwenye uwezo wake huo huo, atafute ambacho ana uwezo nacho. Hakuna kulazimishwa na mwanamke hapa. Na mwanamke ambaye atakayemlazimisha mwenzio jambo ambalo mume hana uwezo nalo, basi ajue kwamba sasa anatafuta balaa. Ufahari wa nini? Kwani hiyo sikukuu hasa iko wapi hasa? Sikukuu iko kwa yule ambaye alofunga. Sikukuu iko katika roho, furaha. Sikukuu iko katika kula vizuri vya halali. Sikukuu iko katika kuvaa vizuri lakini vilikuwa vya halali. Sasa kama kizuri lakini si cha halali, cha nini? Upate ambaye bwana watoto wake hawajachacha, umeona walivyopita hapa, walivyovaa. Sisi tuna ufahari tu, hatuna ibada. Tuna ufahari. Ona watoto wa fulani wamevaa bwana, wamepita hapa nakwambia. Alafu baadaye mtoto unakuja kumuona kwa husda anakwenda, unajiuliza kitu gani? Si ile alichokivaa kile. Kuna watu wamekaa kimya, wanabinya remote tu.
Ndo hao Ramadhani network wao kwa network busy ushirikina. Sasa hivi network kiutafuta sasa hivi huoni. Lakini si kama washirikina hawapo, wapo. Lakini nafsi zipo. Unakwenda ule wa chini kwa chini, ule wa kufungua mitandao mikubwa mikubwa haupo. Ndio unaweza kusikia mtu na mke mwenzio amegombana Ramadhani. Ramadhani tuna mke mwenzio, baba tu baba, vichwa tu, nipige utavonipiga, haha, wangu washapata sikukuu, wako hawapewi. Vidole machoni. Kifika anamshika mumewe. Maana mimi ndo wangu si watoto. Watu wanagombania na watoto tu. Watakutieni motoni hao watoto. Watoto hawana kheri ukiwakumbatia. Mtoto mwenye kheri mmoja tu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema auladan saliha, utampata wapi mtoto mwema? Hao wote tunang'ang'ania tu hao hao viduhuti wa kutupeleka motoni. Huko mwanangu hapa, mwanangu hapa hivi, huyo wewe atakutia motoni. Dua unafikiri atakuja kugombea, atamalizia kwenye viwanja vya mpira, atamalizia kwenye maskani, akamwage fuso kwenye magogo yale basi, na kuchuna nguo na suruali, na akauchuna uso, kukosa watu adabu. Wakapita wazee wa watu, akawabinyia mdomo na mkono, akawabulia po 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 po. Halafu akawa toa heshima tu. Wewe unamng'ang'ania tu mtoto wangu, mtoto wa mtoto wenyewe ndio hivyo. Bala Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, msije mkashughulishwa na mali zenu na watoto wenu mkamwacha kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yafalu dhalika faulaika humul khasirun, na yoyote yule ambaye ataingia katika matendo hayo basi ajue amekula hasara. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut, toweni tulivyokupeni. Hapa wema huu wa kutoa hapa, toweni tulivyokupeni kabla haja kukuteni mauti. Hakusema toweni tunavyokupeni mwezi wa Ramadhani. Kabla hayajaja mauti, wakati wowote ni wakati wa kutoa. Leo kuna watu hawatoi mpaka ije Ramadhani. Sema naweka Ramadhani nje wapa watu. Wewe unajua utafika. Hii kuimaliza Ramadhani, nani ana uhakika tutamaliza Ramadhani? Toa kabla haja kufikia mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Mtu atakuja kusema ingelikuwa najua kwamba muda wangu uko karibu ya kufikia mauti wangu, fa asaddaqa wa akun mina salihin, ningelitoa sadaka sana halafu nikawa mja mwema, nisingekuwa mtu wa kutizama mipira wala kombe la dunia, nisingevuta sigara wala nisingelewa, nisingekuwa mshirikina, nisingefuga kimada. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu anasema sicheleweshi muda, unapofika mja mtamnyakua tu popote alipo. Watu wengine wanakufa vyooni, mtu yuko chooni, mtu anakufa na mkewe, anampiga busu mkewe pale pale anaganda na mauti yanakuja. Hakuachiwa angalau kidogo aanze romasi kwa kupiga busu tu, pale pale anaanguka chini, mauti tayari. Mtu anapatwa na mauti, hajawahi kuivaa nguo mpya, ambayo ameiandaa wakati wowote akajisifu, nkivaa nguo hii itanitoa, nkivaa nguo hii watu lazima wanisifu, nkivaa mshono huu wataipatapata. Hajawahi kuitia ndani ya mwili. Mauti yamemjia baghatatan, kwa ghafla yamemchukua roho yake. Hajawahi mtu kula chakula anachokipenda kwa hamu akakitafuta mwenyewe kwa shughuli zote, anataka kukitia mdomoni, hapo hapo malakul mauti anakuja, anajisikia nyang'anyang'a. Hajawahi mtu kutaka kufanya jambo lake la uchafu wa zinaa, kashaagana na mwanamke wake, kashaagana na mwanamume wake, anafariki yuko kitandani, tayari wameshikana na mwanamume wa zinaa au mwanamke wa zinaa. Hapo hapo baghatatan, roho inatoka, hana la kusema, anajiuliza sijui nimpeleke wapi huyu maiti hivi sasa. Hivyo ndio inapokuwa tunafanya mchezo. Yatatujia mauti ghafla. Mwenyezi Mungu anasema aina ma takunu yudrikumul maut, wapi mtakapokaa yasikukuteni mauti. Walau kuntum fi burujin mushayyada, na japo kama mmejijengea ngome nzito nzito, mauti unayaona hayo. Mtu anashikwa na mauti, kakamata gilasi ya ulevi, anataka kunywa, kashamaliza moja, anafatia ya pili, anajikuta hali mbaya, anafyatua miguu. Malakul mauti tayari ameshatumwa kuitoa roho. Tafikia wapi? Mauti mtu anamkuta, alikuwa na saumu, anakaribia kufutari ili aweze kupata hiyo furaha, yanakuja mauti sasa. Mauti yanamkuta mtu kashachaguliwa kupewa cheo, kesho anaapishwa kwa mambo ya kidunia, anaapishwa kidunia, anakuta roho inatoka, hajawahi kukipokea cheo wala kukikalia kiti cha ufalme. Mauti anamchukua mtu hali ya kuwa mtu yuko tayari, biharusi kashapambwa, yuko kwenye steji, anapigwa kamera, amependeza, watu kapendeza, wanamuona biharusi anatoka kipofu, anaanguka chini, hajisikii, wanamshindikiza wakimwangalia, roho hiyo imetoka. Walau kuntum fi buruji mushayyada, japo kama mtajijengea ngome nzito nzito. Kwa hiyo tuangalie sana, ni masala ya kuangalia. Kwa hiyo furaha ya pili Mwenyezi Mungu akasema kwa mwenye kufunga, na Bwana Mtume ndio akatufahamisha. Furaha ya pili ni wakati wa kulipwa mtu malipo yake ya saumu yake, atafurahi atakapoambiwa ingie katika mlango Babu Rayyan, lango wa watu wenye kufunga, Babu Rayyan. Watu wataitwa waingie katika mlango Babu Rayyan. Je, uko wapi Babu Rayyan? Kwako wewe na kwangu. Na kila unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, pepo inafanyiwa ukarabati, milango ya pepo inafunguliwa na inafungwa milango ya moto. Lakini kuna watu hawakubali, pamoja na kwamba imefungwa milango ya moto, wanaenda ng'ang'ania kwenye vitasa, wanang'ang'ania, wanataka lazima ifunguke. Ndo hao wenye kusema uongo na kula riba na kudhulumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanya biashara za uongo na kuuza mihogo michungu, wakasema ukiweka kwenye papa tu unawiva huo, basi itakuwa basi hakuna haja ya kupika. Sie unasema uongo ndani ya Ramadhani kwamba muhogo ukiweka kwenye papa unawiva, basi angewiva mtu yeye mwenyewe kwanza, maana yeye papa itakuwa si papa balayo. Huu wote ni uongo, kuuziana vitoweo vibovu. Tunauziwa mboga mboga ile mbovu imechacha. Haya yote ni mambo, mpaka wengine wanafika kuuza juisi, sukari ile hawatii kwenye juisi, ni maji mitupu, hakuna chochote.
Imekuwa sasa misikitini biashara, ukitoka watoto kuswali hawafundishwa, wamekaa na machupa wanauza juisi msikitini, wanauza msikitini. Hakutambulikani kama msikitini, hakutambulikani kama labda nasari na vurugu, misikiti inajaa. Lakini kila Ramadhani ikikaribia, hao wale watu hao, Ibilisi anachukua watu wake taratibu, mara karibu atarudi, anakuwa anawapigia miskoli, karibu nitakuja jamani, msione kimya, msione sipo, nipo, karibu nitakuja, hakuna noma, na sio Mungu tunamfanyia tu, lakini si wake, si anajua wazi kama si watu wake. Ndio mtu unamkuta kwenye mpira. Je, tuko wapi? Kuna wengine wameacha baraka, hata kula daku ndani ya majumba hamna. Daku haliliwi, tukulala tu. Sema sisi hatuli daku bwana, sio wasela. Ndio nini? Hii dini ya wasela we. Daku daku, yani anadharau kauli ya Mtume. Tasaharu, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, katika daku mna baraka, ndani ya kula daku. Leo daku utakula saa 2, anza saa 8 ndo daku inaanzia saa 8 mpaka saa 10. Ukiona kuzuri kuzuri 10 na robo inakwenda, unakwenda nalo fresh, unaamka huna noma, maneno ya vijana, uko safi. Sio saa 6 usharegea kama mboga ya yubwa, unaiona dini ngumu, unaona Sasa wewe ukiona dini ngumu, basi ujue motoni kugumu zaidi kuliko hivyo unavyoiona hiyo dini ngumu. Ndani ya nyumba watu wakali, mwanamke hayo kidogo, watoto wanapigwa makofi, mafagio bure bure, mama kafunga, chechi moja, toka mbali, toka toka, ndo swaumu tu hiyo. Mtoto hali akija baba yake ndo kabisa, mtu kakaa katuna hivi, mkoba anauona, mashallah, umenona umejaa, katuna hivi, ndo anaswaumu, ndo anashindwa kwenda kuupokea. Na akibahatika akaenda akaupokea huo mkoba mume, koba zito kama hivi, siliwezi. Sasa hivi anobahatika mume anopokewa ndani ya nyumba sijui. Wanachojua mume kumpokea iwe inalia simu yake, anataka kujua ya nani. Kesha kuwa kama kima alochukua dodo tu. We nani, we nani, nani wewe? Na mwanamume akiwa na wasiwasi mzinifu, simu yangu iache, watu wanadundana kwa simu. Iache, nakwambia wallahi, kila mtu tumesema mkataba asiguse simu ya mwenziwe. Sasa mbona mwili wa mwenzio unaugusa, simu tusiguse? Kukosa watu kuaminiana. Ittaqillah haithuma kunta wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafatanisha, ufatanishe bwana mambo mazuri baada ya kwamba umefanya mabaya. Basi ukifanya mabaya halafu ukatanguliza lakini yale mema, baada ya kwamba ukajuta, kwa maana ukaja ukafanya mema, yale mabaya yatafutika, na kufutika kwa mabaya kugeuzwa kuwa mema. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie mpaka hapo inshallah. Leo tufikie darasa yetu inshallah, tufikie hapa. Allah atupe kila la kheri, atujalie kheri na fanaka, kufanikiwa kwa maana